UPDATES kutoka hapa Global TV Online ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan leo Oktoba 25, 2021 amekutana na kuzungumza na Katibu Mtendaji wa Mfuko wa Umoja wa Mataifa wa Mitaji ya Maendeleo UNCDF Bi Preeti Sinha Ikulu jijini Dar es Salaam. Katika mazungumzo yao, Bi Sinha amemweleza Rais Samia kuwa UNCDF ipo tayari kushirikiana na nchi zinazoendelea ikiwa ni pamoja na serikali ya Tanzania kwa ajili ya kutafuta njia mbadala za kupata fedha za kugharamia miradi ya maendeleo. Bi Sinha amesema kupitia mradi wao ujulikanao kama Municipal Investment Financing unaweza kusaidia upatikanaji wa fedha kwa serikali za mitaa kupitia uanzishwaji wa hati fungani. Fedha zitakazopatikana kupitia hati fungani zitarejeshwa kutokana na makusanyo yanayopatikana kwenye serikali za mitaa. Kwa upande wake, Rais Samia amekubaliana na wazo hilo na kusema kuwa litasaidia kupunguza mzigo kwa serikali kuu kuhudumia miradi ya maendeleo ya serikali za mitaa. Rais Samia ameiagiza Wizara ya Fedha na Mipango kufanya utaratibu utakaowezesha mpango huo kuanza kutekelezwa mara moja. Na hiyo ni update kutoka hapa Global TV Online. Kwa taarifa nyingine zaidi, endelea kuifuatilia Global TV katika mitandao ya kijamii, Facebook na Instagram ni Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade inawataarifu umma wa Watanzania kuwa inaandaa maonyesho ya 6 ya bidhaa za viwanda vya Tanzania yatakayofanyika kuanzia tarehe 3 hadi 9 Disemba 2021. Maonyesho haya yatakayoenda sambamba na sherehe za miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika yana kauli mbiu isemayo tumia bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania, ikihamasisha Tanzania kutumia bidhaa bora zinazozalishwa na viwanda hapa nchini. Maonyesho haya yatafanyika kwenye uwanja wa maonyesho wa Mwalimu Nyerere Sabasaba. Kwa ushiriki au maelezo zaidi, tafadhali wasiliana nasi kupitia barua pepe sac@tantrade.go.tz, Instagram @TanTradeTZ, Facebook TanTrade Tanzania na Twitter TanTrade Page, au piga simu namba 0758001021.